Bana, tupo na legendari mchezaji wa zamani wa Yanga, Simba, Azam, Kagera Sugar, lakini pia amewahi kucheza Zanzibar huko Miembeni. La sasa hivi akiwa kama mwalimu katika kituo chake hichi, lakini pia ni mchambuzi katika vituo mbalimbali vya television na runinga. Mambo vipi kiongozi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Zima kabisa.
Mtaji upo ndugu yangu.
Tumekuja bwana kupata baraka zako kwa sababu kama legendari, tusimame kwenye cheo chako cha legendari. Umecheza Simba, umecheza Yanga, lakini tunaona timu hizi zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wakianzia hapa nyumbani, lakini Simba akianzia kule ugenini. Tuanze na Simba ambaye anaenda kushiriki ugenini. Simba waendeje katika michezo yao ugenini, kwa sababu anaenda kucheza ugenini na wapo na mwalimu mpya Mgunda ambaye mechi ya kwanza pia alianzia ugenini na mechi ya pili tena hii hapa anaanzia ugenini. Waende kwa staili gani?
Kwanza nadhani kwa miaka ya karibuni Simba wamekuwa na matokeo mazuri sana ugenini, bila kujali ni mwalimu gani yupo kwenye benchi. Kwa hivyo Simba bado wana adhina ya watu wote ambao walishiriki kuyapata hayo mafanikio wapo, isipokuwa mwalimu ndio amebadilika. Kwa hivyo nachotarajia ni kwamba namna ambavyo walikwenda kwenye mchezo wa Big Bullet na michezo mingine ya ugenini ambao wamekuwa wakicheza na kupata matokeo, walienda kucheza na Galaxy wakapata matokeo, walikwenda kucheza na Nigeria walipata matokeo. Kwa hiyo kwa hapa karibuni walienda kwa Vita wakapata matokeo. Kwa hiyo unaona Simba kwa miaka karibuni ugenini wamekuwa hawana shida kwa namna na matumizi. Lakini kinachowasaidia Simba huko ugenini ni kwa sababu sasa hivi tayari wanahesabika kama timu ambayo ni kubwa kwenye michuano hiyo ya CAF. Kwa hivyo hata waamuzi namna wanavyochezesha hawaichezeshi na kama Simba ile ambayo sisi tulikuwa tukicheza, kwa maana kwamba zile advantage tulikuwa hatupewi na walikuwa wanapewa wapinzani wanapokuwa nyumbani. Sasa hivi utaona Simba inaweza kupata penalty ikiwa ugenini. Simba offside zinaweza kuwa za utata, lakini ikapewa, kwa maana kwamba timu mwenyeji inakosa hizo advantage na Simba inawekewa offside, inapigwa na kuwa ni advantage kwa Simba. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimebadilika kwa Simba, na hiyo yote unaipongeza timu nzima ambayo inakuwa inacheza nje ya kiwanja, sababu hayo ni mambo ya nje ya kiwanja. Ndani ya kiwanja ni sehemu ya wachezaji. Kwa hiyo kama mwalimu Mgunda na timu ya Simba kwa hiyo structure ambayo wanayo, nadhani hatupaswi kuwafundisha namna gani wanaweza kucheza nje ya Tanzania. Zaidi ni kuwaombea tu kile ambacho wamekuwa wakifanya mara kwa mara, Mungu awaamshe salama waweze kukifanya.
Kadri katika michuano hii unavyozidi kusonga mbele, maanake unazidi kukutana na timu bora tunaamini zaidi. Unadhani kwa maana sasa kama Simba mwalimu namna gani ambavyo anaweza kuelekea katika huo mchezo na hawa wachezaji wapya kuchanganya wale ambao walikuwa wapo wenye uzoefu na michuano hiyo?
Kiukweli na uhalisia ni kwamba Simba ya miaka miwili iliyopita sio Simba hii ambayo inacheza. Hii ni Simba ambayo wanajaribu kuunganisha baadhi ya wachezaji na kupata timu. Kwa hiyo naiona ni Simba ambayo ina vitu binafsi binafsi zaidi kuliko timu, kama kwa tofauti na Simba iliyokuwepo miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo mwalimu anachofanya sasa hivi ni kuangalia nani ambaye anaweza akatafsiri kwa vitendo kile ambacho mwalimu anakifikiria kichwani, na sio jina la mchezaji gani anapaswa kucheza. Kwa hivyo inawezekana baadhi ya wachezaji ambao wana majina makubwa wakaanza kupoteza nafasi na wale ambao walikuwa waaminiki wakapata nafasi za kucheza. Ni uzuri wa mabadiliko ya benchi la ufundi, huwa inatoa faida na hasara kwa wachezaji. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kwamba mwalimu bado siwezi kumjaji mwalimu kwa kile ambacho kinafanyika au ambacho kitatokea, kwa sababu bado hajapata muda wa kutosha, na mpaka ikasemekana kwamba sasa hivi mwalimu kile alichokuwa anakitaka wachezaji walipaswa kuwa wanakiweza kukifanya kwa 100%, lakini kwa namna ambavyo mwalimu ameonesha timu iko solid, iruhusu magoli, lakini pia ina uwezo wa kupata goli kila mchezo. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni mwanzo mzuri kwa mwalimu. Kwangu mimi natarajia kwenye karatasi inaonyesha Simba ana nafasi kubwa sana ya kupita kwenye mchezo huu, lakini kwenye mechi ni tofauti, kwa sababu hata wakati tuna Simba inafungwa na Libolo na mimi nilikuwepo. Kwa hiyo kule kwao kule kuna namna ambavyo watu wanacheza, lakini pia masuala ya nje ya kiwanja pia sio kitu cha kudharau, na ndio maana nafikiri Simba kwa tahadhari wameamua kuelekea siku moja kabla ya mchezo na kwenda kucheza mechi.
Hapo hapo manake nataka nikukumbushe hiyo ya Libolo, manake ulikuwepo kule. Wewe sasa nataka ili kiufundi, kwa maana kama kocha sasa mnaenda kucheza kule, kwa tathmini ambavyo Simba amecheza katika michezo hii hapa ya ligi, kwa maana takwimu zake katika defense, lakini midfielder pamoja na ushambuliaji. Wewe unawashauri vipi Simba au unawashauri nini waende kucheza katika mfumo gani, washambulie zaidi ama wajilinde, washambulie kwa kushtukiza?
Kwanza Simba wamekuwa wakicheza ugenini, wamekuwa wakitumia zaidi mmoja, wanne, wawili, watatu, mmoja. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao timu kama inajilinda inaweza kuutumia, kwa sababu wakati wa kujilinda wanajilinda na watu 9 mpaka 10, na wakati wa kushambulia wanashambulia na watu watano mpaka 6 au mpaka 7. Kwa hiyo ni mfumo mzuri ambao wamekuwa wakiutumia, na nadhani kwa ule ubora wa mchezaji mmoja mmoja kuna kitu ambacho Simba wanaweza wakakipata. Lakini eneo lao la ulinzi, kwa sehemu ya midfield wa kujilinda, nadhani kama Sakho anakuwepo timu inakuwa na uimara zaidi kwenye kuprotect wale mabeki wawili mabeki wanne, kwa maana Sakho ana, si Sakho, Kanuti. Nasema kwa maana naamini Kanuti. Kanuti ana uwezo mzuri sana wa kuprotect hiyo defense, tofauti na ambavyo viungo wengine wapo. Ni wazuri timu inapokuwa na mpira, lakini kwenye eneo la kuzuia wapinzani wasiweze kuona nyuma madefender wao, nadhani Simba inamhitaji Kanuti zaidi aweze kushirikiana na hao wengine.